Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoe na leo nikiripoti kutokea Kirima Juu, kitongoji cha Karanga Kaskazini, halmashauri ya Moshi Vijijini, mkoani Kilimanjaro. Majira ya saa 5 mnamo usiku wa kuamkia tarehe 24, kijana anayefahamika kwa jina la Joakim John Shio almaarufu kama Shukuru alipoteza maisha kwa kuungua na moto katika eneo hili kama unavyoona, na chanzo cha moto huo hadi sasa hivi haujafahamika, lakini tuko na baadhi ya mashuhuda akiwa mwenyekiti na mama yake mzazi, anatuelezea jinsi gani walipambana katika eneo hili kumuokoa, lakini jitihada zao hazikuzaa matunda. Mwenyekiti, hapa ndio
Hapa ndo eneo la marehemu Joakim John Shio alikuwa anaishi, au kwa jina maarufu Shukuru. Hili ndo eneo lake na nyumba yake ilikuwa na room mbili. Room ya kwanza tuliposimama, room ya pili kwa upande wa pili au upande wa juu hapo ndo sehemu alipokuwa amelala. Na marehemu Shukuru moto ulianzia kuwakia huku sebuleni ambapo tunasema kama sebule. Kwa hiyo ilimkinga kutokuweza kutoka nje kwa sababu ilianza kuwaka kwenye mlango. Jitihada zake kujitahidi kutoka kwenda kutafuta sehemu ya kutoboa apite zilishindikana, na watu wakawa wanajitahidi, mama yake na jirani wa juu, mpaka alipopiga kelele na majirani wengine kutokeza, ila walija kukuta moto umepamba sana, wakabidi waanze kuzima kwa kutumia maji. Kuja kuingia ndani kukuta marehemu Shukuru tayari kashaga dunia.
Shikamoo.
Marhaba babangu.
Pole kwa msiba.
Asante. Naitwa Constantina John.
Pengine aliyepata ajali ya moto wa radi ni nani kwako?
Mtoto wangu wa pili.
Unaweza kutufahamisha labda tukio lilikuwa kuwaje hadi tukio hilo linatokea?
Nilisikia kelele nikiwa huku ndani huku muda wa saa 5. Nikatoka nje baada ya yeye kupiga mayowe sana. Mama niokoe, mama niokoe. Nikasema bwana, sikia sauti ya Shukuru imekuwaje? Nikang'ania nikashuka chini kuja kutoka hapa nje, mlango unawaka. Mlango unawaka na umeshashika pambizo ya mwamba huu wa pembeni. Unawaka kuelekea kule alikolala. Lakini ila sikujua chanzo ni kitu gani kakangu.
Huo moto ulitokea tokeaje labda?
Umlango wa kwake kuingia ulivyokuwa unawaka, umewaka kuanzia kwenye mlango hapa kuelekea juu na kuelekea kule alikolala mwanangu. Ndio babangu.
Sasa ilikuwa ni majira ya saa ngapi na
Saa 5 baba, saa 5
ya usiku?
Ndio.
Ni kipi ambacho ulifanya kwa haraka haraka pengine?
Nilitoka nje nikamwambia mwanangu, mama, mama nakufa. Nikamwambia mwanangu Yesu, nikaanza kubeba maji 888 na huko napiga mayowe. Mara jirani akatokeza, mama ni nini? Nikamwambia mwanao anawia jivu ndani. Ndio tukaanza naye mwanzo mwisho mpaka mwafaka Mungu alipotunyang'anya roho yake.
Inasemekana kwamba moto ulisababishwa na radi. Wewe kuna chochote ambacho ulikiona labda?
Hapana. Hapana. Mimi niliona tu moto unawaka, na nilivyokazania kuangalia sikujua ni kitu gani. Ndio.
Pengine mwanao anafahamika kwa jina gani?
Joakim John.
Joakim John
au Shukuru
almaarufu kama Shukuru.
Ndio.
Na yeye anajishughulisha na nini akiwa maeneo haya?
Seremala.
Fundi seremala.
Ndio. Anajenga jenga vyumbani kwa watu hivi.
Na anaishi na nani?
Naishi naye hapa nyumbani. Ndio.
Ana umri gani pengine?
Ana miaka 24.
Miaka 24.
Ndio.
Sasa pole sana.
Asante babangu.
Na moto alikuwa unawaka ukiwa umezunguka nyumba au?
Hapana. Hapana. Kwa hapa mbele tu, kule kwa kula nyuma ya nyumba kulikuwa haujafika huko. Hapana, pembezoni mwa kitanda chake. Hapana. Yaani moto ulikuja kwa hapa mbele hapa. Ndio. Ndio.
Na majirani pengine muda huo?
Kaka, ni mvua ilikuwa inanyesha nyingi sana. Tumeloana na huyu dada hapa jirani huyu hapa mpaka tukawa maji. Kwa maisha.
Yake mpaka akapiga na lirungu huo mlango, tukaanza kumwagia ndani kwa maji kwa ndani, tukazunguka pale upande wa juu, akatoboa na limti tayari alikuwa ameshajibwaga chini akiwa anaomba msaada bila mafanikio, mpaka Mungu alivyochukua roho yake.
Tumepata bahati ya kukutana na mwenyekiti wa kijiji hichi. Yeye atatufahamisha nini ambacho alikuja akakishuhudia kwa mara ya kwanza alipofika maeneo haya. Habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama, pole na majukumu.
Asante sana, pole na wewe.
Kwa majina nakufahamu kama nani?
Naitwa Deogratias Wilbard Shio, mwenyekiti wa kitongoji cha Karanga Kaskazini. Tulifika hapa majira ya saa 8 kasoro baada ya kusikia kelele nyingi sana zilizotokea katika mazingira ya hapa nyumbani. Kufika tukakuta vijana wapo, kama unavyoona kule nyuma yetu kuna vijana wengi. Tuliwakuta wakiwa na jitihada za kuendelea kuzima moto. Baada ya kuzima moto kuingia ndani wakuta ndugu yetu, kijana wetu wa mtaani akaa tayari kashapoteza maisha. Tukafanya jitihada za kupiga polisi Central mjini, akaja OCD kutoka mjini, afisa upelelezi wa mkoa akaja na maafisa wengine, na gari la polisi la TANESCO walifika maeneo haya kuangalia baada ya kutoa taarifa kwamba ni hitilafu ya moto. Hatukujua moto labda ni wa umeme au ni wa kuunguliwa na labda ni mshumaa au ni nini, hatukuweza kufahamu kwa wakati ule. Kwa hiyo tukaomba vyombo vya usalama zaidi, wakatufikia eneo hili majira ya saa 10 kasoro ile. Ndio tukaangalia research, ila bado mpaka sasa hivi hawajagundua kwamba tatizo ni chanzo ni umeme au ni kitu gani. Japokuwa idara zote zilifika hapa, TANESCO, polisi, na kumchukua ndugu yetu kumpeleka kumhifadhi katika hospitali ya Mawenzi.
Poleni sana.
Asante sana mheshimiwa.
Ni kipi ambacho ulikishuhudia kwa mwanzo ulipofika eneo hili?
Nilishuhudia, nilikuta kwamba tayari nyumba anayoishi kijana yule ilikuwa imeshaungua, sebule na chumba anacholala, godoro limeungua, na vitu ndani ndani vyote, redio na nini vyote vimeungua. Kwa ujumla ndani kumeungua vitu vyote. Na nikakuta na baadhi ya babu yake na nani wako hapa ndani, wako nje wanaomboleza, na wengine bado wanazidi kuendelea kuzima moto.
Pole sana.
Asante sana mheshimiwa.
Sasa labda pengine tungependa tufahamu matukio kama yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara au ndio tukio la kwanza?
Hili ni tukio la kwanza katika maeneo ya hapa kwetu, na mimi ninawasa sana wananchi wangu wajitahidi kuwa makini sana katika kutumia labda vyombo vya moto, kutumia vitu vya moto ndani au kuwasha mishumaa. Kwa mfano nyumba kama hizi za kwetu tunatumiaga vibatari, yani vile nani vya zamani vile. Kwa hiyo waangalie uangalifu wao, na katika kuwasha vitu kama vile kuweka kwenye meza, nao ni hatari sana katika mazingira ya ndani. Unaweza jua kama ni mshumaa uliwaka mpaka yeye kujisahau, labda alikuwa amekunywa kidogo kwa chakula chake, so hatumagi ulevi, kala chakula chake kashiba. Hatukujua sasa alipitiwa ndio ile moto ukazidi, labda moto ule labda mshumaa nini, hatukuweza kufahamu. Kwa mpaka sasa hivi tunasubiri kupata matokeo kutoka kwenye idara za upelelezi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.